Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Bora kuelewa cha kufanya kuliko kuambiwa cha kufanya.
We Tanzanians, I mean, we witnessed a lot of interest from multinational companies.
That is one of the things and initiatives that we would like to have addressed with government in terms of if you're in the industry and we're looking for investors.
If it's borrowed well and spent on development expenditure rather than recurrent, it's okay.
Industrialization has failed because accountants did not play their role very well.
Those people who had local shares and the country thought they had local content that supported the people.
And you know our policy, low volume, high yield.
And tax measures basically is talking about how much the government is expected to collect.
Because when you are borrowing, you are creating liabilities. But then if you turn these liabilities into assets in terms of infrastructure, roads, ports, airports, education, health, that's no problem really in the long run.
Unaweza ukamwendeleza mjasiriamali kwa njia hizi za tunasema formal and informal training na kadhalika. Sasa hapa tutachagua mojawapo ya njia ambazo tunatumia katika mchakato wetu wa kufundisha kusudi kuhakikisha kwamba tunawakuza wajasiriamali, na nitatoa muktadha mzima. Kwa hiyo kimsingi nitatoa mfano kwenye mojawapo ya masomo tunayofundisha na vile ambavyo ujasiriamali unafundishwa kwa vitendo. Mwisho wa siku bila shaka kuonyesha ni kwa vipi inaweza kutumika pia kwa masomo mbalimbali. Somo lenyewe sijui kama kuna watu wa masters hapa, watu wanafanya MBA Corporate Management na wafanya MSc Accounting and Finance, sorry, MSc ya Marketing. Kuna somo linaloitwa BAS 5042, Theories of Entrepreneurship and Business Development. Ndio hiyo nitatolea mfano binafsi, nalifundisha na nafundisha na kuli wangu Dr. Dalin Mtalemwa, bahati mbaya hajaweza kufika hapa. Lakini kimsingi kinachofanyika kwa ile semester ya kwanza ni wanafunzi wale wanaojifunza hili somo, assignment ya kwanza kabisa, ile wiki ya kwanza anapoingia darasani, anaambiwa atengeneze business plan ambayo ni ya kwake, ambayo ni realistic, kwa assumption kwamba akitoka pale au hana kazi atafanya nini, anataka atengeneze biashara. Kwa hiyo anakaa nayo almost nusu ya semester. Kama semester ina wiki 16, basi wiki 8 zote anatengeneza. Na kama kuna wanafunzi 34, sabani, kama kuna wanafunzi tuseme 300, basi kuna business plans 300 na zimekuwa zikitengenezwa zaidi ya miaka karibu 4 sasa hivi. Kwa hiyo zipo na wengi wametoka wameenda kuziimplement, na tunazo cases, bahati mbaya tu hawakuweza kuja hapa. Lakini vile vile kati ambavyo pia tunafanya ambayo ni kipya kimeanza kwa msimu huu ni kwenye group assignments. Nyie hapa nafikiri mmepewa group assignment, walimu wamepewa group assignment. Kilichofanyika kuanzia semester hii ni kitu kidogo tofauti. Na tulichofanya kimsingi nitaelezea baadaye, lakini tumetoa kwa kweli kwenye uzoefu wa sehemu nyingine. Nadharia zinatuambia kuna kitu kinaitwa University Industry Linkages. Niliandika sometimes zaidi ya miaka nafikiri 13, 15, Dakar, Senegal, paper kuhusiana na hiki. Mwalimu Nyerere amezungumzia sana kitu kinaitwa relevance of education, kwamba tunavyojifunza kitu kiweze kusolve practical problem. Lakini nikiona baadhi ya wakongwe kama kina Dr. Chayo na wengine tuliosoma Norway, kulikuwepo somo la business, lakini kulikuwepo tunaitwa consulting process. Assignment tulikuwa tukipewa sio assignment ambazo utapata jibu popote. Utaenda uzungumze na mjasiriamali akupe tatizo lake ulitatue. Kwa hiyo hiyo ndio kajaribu kuimport hapa. Nitaruka baadhi, lakini mimi nimekuwa guest professor wa Harvard University ya US. Tulikuwa na wanafunzi kwa mfano 40 mwaka huu walikuja. Tukawa lecture kwenye kwa mfano PPP, Public Private Partnership. Lakini what happened ni kwamba tulijaribu kutizama wale wanafunzi wa masters wa US, na you know Harvard is one of the leading business school in the world, yeah? Kwa hiyo wanachofanya wao ni kusolve real problems. Kwa mfano walikuja Dar es Salaam, wanaenda jiji pale, wanaangalia problems za waste management, hizi taka. Wanatumia nadharia na vitendo, wanashauri namna ya kusolve. Wanakuja kuangalia congestion zilizoko mjini, wanaangalia miradi ambayo inapaswa iwe solved na public and private sector through PPP, public private partnership, and then wanashauri zifanyikeje. Then out of those inspiration tukaamua sasa na sisi partly angalau kwa somo moja tunalofanya ku practice hivyo. Kwa hiyo tunachofanya, wajasiriamali kimsingi Wanakaribishwa na wamekaribishwa kusema kweli kuleta, tunasema expression of interest, matatizo yao, mitazamo yao ya kibiashara. Mzee wa Eco House, rafiki wetu wa nani pale wa energy, kuna kijana mwingine hapa nimemuona anafanya misitu na kadhalika, anasema mimi nina tatizo hili, naomba wanafunzi waje wasaidie kusolve. Lakini what we did, tulitangaza na tukatangaza through media, kwa WhatsApp na kadhalika, na kwa kweli tulifanya kama experiment ndogo, lakini ika blow up ikawa kubwa kuliko kawaida. Baadaye nitaonyesha statistics. Sasa hivi kuna wajasiriamali kama 74 wameonyesha hilo, wana business problems, wanataka wanafunzi wasaidie kuzisolve. Tulianza kwenye kigroup kidogo. Mimi kila mwaka nafundisha wakandarasi, mtu ambaye ni mkandarasi yuko CRB, Contractor Registration Board, nawafundisha uchumi na biashara. Kwa hiyo nilianza na ile group la wakandarasi, tuna WhatsApp group. Sasa bahati mbaya ikago spiral, ikaenda kutoka watu labda 10 tulikuwa tumefikiria, imefikia watu nafikiri sasa hivi zaidi ya 80, lakini tumesha stop ule mchakato. Kwa mwaka huu tumechukua watu 74. So what they do, wanaleta hilo tatizo kwangu, nataka nitatulie ile tatizo, and then nachofanya ninaunganisha na wanafunzi, na wanafunzi nao wanafanya hizi group assignment hizi mnazopewa. Hawatakuja pale library kwa Mama Sara kwenda kutafuta majibu kwenye vitabu, kwa sababu majibu hayapo kwenye vitabu. Hautagogo upate jibu, majibu yapo kwenye vitabu pale. Kwa hiyo wanawasiliana na yule mjasiriamali, anawaambia mwingine anataka business plan, mwingine anataka strategic plan, mwingine anataka market research, mwingine amezalisha biashara lakini hajui kufanya profit and loss. Anaambia kila siku mimi nazalisha, ninaambiwa tengeneza meza hii hapa, wala wanafuatilia kipindi changu cha ITV, ile meza anayokalia yule aliyetengeneza anasema ana karakana yake pale Kariakoo. Anasema anaambiwa tengeneza meza ya milioni 2, anatengeneza. Lakini mwisho wa siku akishalipa kila kitu anaona ni loss, hapati faida. So naye ni mojawapo watu tunamfanyia biashara huu msaada. Kwa hiyo tunachosema, baada ya wanafunzi kupewa tatizo la mjasiriamali, wanafanya kitu kinaitwa kick off meeting au inception meeting. Wale ambao wako Dar es Salaam wanakutana physically, mjasiriamali anajieleza zaidi background yake. Nilivyosema naomba business plan, there anaeleza nature ya business yake, na ninazo zote hapa. Wengi wanakuwa wameni email mimi and then mimi na share na wanafunzi kupitia ma class rep. Then what happens ni kwamba wakishakaa wakaelewana, actually ni kama kwenye consultants process, anasema anajifafanua zaidi, then wanakubaliana hiyo problem waisolve vipi. Wengine wamekuja kampuni moja wanataka mwanafunzi group moja isolve problem zaidi ya 10, tukamwambia no, it's not feasible. Kumbuka hii ni term paper, wanafunzi wana kama majuma hardly manne matano, kwa hiyo hawezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo tuna narrow down scope of work na tunawapa, lakini the point is hao wanafunzi kwenye mchakato wa kuwasiliana na mjasiriamali, anajifunza ujasiriamali kwa vitendo, anajifunza namna ya kuhandle client. Na mimi on weekly basis, kila Ijumaa kama kesho, wananipa feedback, yes. Na asipofanya vile kuna marks zinapungua. Dr. Chao na wenzangu hapa mnafahamu kwenye consultancy process hizi feedback zipo. Na kuna ambao kweli wanapunguza, wanakosa marks kwa sababu mimi nawaput kwenye real world, unajua eh? So kinachofanyika tena ni kwamba wanatumia nadharia na vitendo, lakini mwisho wa siku wa solve real business problem, na utakaona mwishoni marks ambazo wanakuja kupewa kwenye hizi group assignment zinakuwa determined na yule mjasiriamali na mimi. Mimi nikisoma tu naweza nikaona it's okay, lakini tuna cross check na mjasiriamali, huyu mtu vipi akucook data. Ndio sababu on weekly basis lazima waripoti kwangu na lazima nimpigie yule mjasiriamali. Kuna mmoja alikuwa Morogoro, nilimwomba aje leo, lakini bahati mbaya hajaweza kufika, kusudi tujue kweli hao wanafunzi walikuja hawakuja. Najua ni watu wazima wale, lakini it works. Then nimejaribu kuwapa kitu kinaitwa activity plan. Wiki ya kwanza nategemea wewe umeshawasiliana na mjasiriamali, mmeshakubaliana na scope of work, mmeshasema tutafanya hiki, hatutafanya hiki, mmeshafanya kama ni data collection, ni literature review. Then kuna hizi weekly progress report ambazo group leader ana submit na class rep moja yuko hapa ataeleza wanavyofanya. Na wanapata support yangu kwa kweli, ndio mentoring. Kusema kweli, kama chuo kingekuwa ni cha kwangu, ukisolve problems za biashara 74 tofauti, ukiweza kuzisoma zote, actually wewe umesha graduate kama mjasiriamali wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kati ya vitu tunachofanya, japokuwa group moja ina solve tatizo la kampuni moja, mwisho wa siku tunawaambia ni mandatory, lazima asome matatizo ya hizi biashara zote 74. Si kama nanipata? Na kwenye examination hawezi kujua itakuja kesi ipi.
You get my point? Kwa hiyo wanasoma. So wana draft report bila shaka, na ile report wakishai draft, kabla hujampelekea huyo, tunatumia lugha ya client kwa kweli, lazima nizipitie kwa ajili ya quality control, nione kama it makes sense or not. Wakati fulani you might know, those who know me, I'm extremely busy. Wakati fulani inaweza kuwa sio rahisi kusoma zote 74, lakini naambia hey, piga simu, elezea kilichopo huko ni nini. Naambia this doesn't work, this doesn't work. Kwa mfano, mjasiriamali mmoja, yani wanafunzi hawa katika kucommunicate wanaandika very difficult language. Mjasiriamali mmoja akamwambia mimi sitaki mbwembwe za kisomi. You get my point, eh? Kwa kisha niambia vile, na wale wanafunzi waambia punguzeni mbwembwe za kisomi. Akiendelea na mbwembwe za kisomi, haya maheterogeneity je, mnafanya mnataka kuimpress kwa language, unafikiri umeimpress kwa language, actually kule marks zinapungua. Kuna wajasiriamali hapa wanasema hatutaki kabisa Kiingereza. Kwa hiyo wenyewe wanasubmit kwangu ripoti kwa Kiingereza, ndio lugha ya chuo. Lakini kwa yule mjasiriamali wanasubmit ya Kiswahili. Kuna mtu mmoja kwa mfano yeye anafuga kuku, anataka atoke kuku 2000 apate kuku 3000. Ni mdogo sana. Sasa naona wanafunzi wanaanza communicate kwa difficult language waliojifunza. Kwambia rafiki yangu, real world haitaki vitu vya namna hiyo. Alishawaambieni hataki mbwembwe za kisomi, vitu kama vile. Kwa hiyo ndivyo inavyopatikana, na mwisho zile marks anazopata ni group work. Naangalia mchakato wote ule, ameadhia kwenye deadline, ameenda kwenye muda, yule client ameridhika vipi. Kuelekea mwishoni sasa statistics kwa semester hii ya pili ambayo inaendelea, na atakuja class rep moja ataelezea, ambaye nimeshasema yuko sponsored na Ngowi TV kuja hapa. Tuna wajasiriamali 74. Mmoja wapo actually wakiwepo Mzumbe University. Na Mzumbe tulichofanya, Mzumbe kwa Upanga, wasiofahamu niko based Upanga pale Dar es Salaam. Tumechukua wanafunzi tukawaambia zile plot zetu za Upanga. Nikawapa group nikamwambia assume those were your property kwenye sehemu ambayo iko prime namna hii, wewe ungezifanyia nini? Kwa hiyo waje na good ideas. Na wakileta ideas ambazo they don't make sense, then they don't get marks. Then mnafahamu tuna eneo kule Tegeta, nawaambia zile shule zilizonunuliwa pale Tegeta, assume ingekuwa ni kampuni yako, niambie in the short term, medium term, long term mngefanya nini? And I'm in the world of business. Wakiniambia vitu ambavyo they don't make sense, ninajua marks zinapungaje. Na of course najaribu kutafuta mchakato tuzisubmit kwa management, management iseme ala, hawa wanafunzi wanacholeta it makes sense. Mwaka jana tulifanya hivyo, actually wamekuja very serious, wakaleta na drawings na nini, ikikubalika ile chuo kimesha save zile initial architectural designs, wanafunzi wamefanya ile tayari, lakini ina solve real problem. In terms of gender, kuna wanaume 51, okay, makampuni 51, maana CEO zao ni 51, wengine ni asilimia 69 almost, na female ni 23, asilimia 31. Kwa maana ya mikoa, to our surprise, of course, it's not surprise really, majority wanatoka Dar es Salaam, asilimia 74. Sitaenda kwenye details hizi, lakini kuna mmoja anatoka China. Kwa hiyo what we did, tulituma kwenye social media, and this tells you the power of social media. Kwa nini mjasiriamali yuko China anataka wanafunzi wa solve problem yake na wana solve. You can see you take the university across countries kwa design hiyo, lakini uelewe cha msingi waheshimiwa, ni ile the learning process. Na tunachosema kwamba wako wengine wanafunzi wale wako based Dar es Salaam, kwa hiyo wanakutana face to face. Hao ambao wako mbali Dodoma, Kilimanjaro, Lindi, then it's mainly through email na simu. Lakini kuna mmoja yuko Lindi akasema hao wanafunzi mimi nataka waje hapa waone. Tukamwambia sisi hatuna finance. Akasema no problem, anawafund. Amefund wanafunzi wawili waende Lindi waone hiyo business anayozungumzia. Kuna mmoja yuko Dodoma, yuko Dar es Salaam lakini ana property yake iko Dar es Salaam, iko Dodoma sorry. Amewa finance waende Dodoma. Yeye ana plot pale City Center. Hajui awekeze kwenye biashara gani, hajui real estate Dodoma ikoje, hajui awekeze katika nyumba hizi, aweke katika office whatever. So amefinance waende. So you could see the seriousness, lakini the key issue ni ile learning process ambayo wanafunzi wana go through. Aina za biashara ambazo zimeleta problems kwa solve ziko 18 tofauti. Na hizi tumezicluster, na aliyezicluster ni mwanafunzi. Na mimi kila kitu ni biashara, anazicluster na mlipa, unajua kwa sababu ananisave muda wangu wa kwenda kufanya biashara zingine. So kilimo asilimia 21, trade and commerce asilimia 18, sitaenda kwenye detail, lakini kuna aina 18 za biashara. What's the point here? Mwanafunzi akiweza kusoma matatizo yaliyoko katika sekta 18 za biashara, akasolve hizo problem, actually amegraduate kuliko ambaye angesoma vitabu vyote vya pale library yako Mama Sara pale.
Sisemi wanafunzi wasije library, lakini kusema kweli hii ni learning in practice. Na atakuja mwanafunzi mmoja hapa ataeleza, msifikiri nimekuku. Lakini problems ambazo wanaleta ni nini? Tumejaribu kusummarize hivi matatizo ya wafanyabiashara nini. Tunasoma, ukisoma CTI report, TPSF report, wanatupa orodha ya biashara nyingi, lakini tumesummarize hizi zilizokuja hapa. Kati ya biashara 74, asilimia 58 wanataka watengenezewe business plan. Na kitu ambacho unaona wanajifunza, wamekuwa wakijifunza kinadharia, sasa wanaenda kuzitekeleza. Na within this tumejifunza a lot. Mwanafunzi anakuja ananipigia simu anasema, mwalimu, yule anataka business plan lakini hajui competitors wake. Nikamwambia exactly that's why ukamtengenezea kusudi umwambie wewe competitor wako ni hawa, market niche yako ni hii, you know those kind of stuff. Wengine asilimia 16 wanataka wafanyiwe market research. Sitaenda kwenye zote, lakini zipo nyingine nyingine. Ya mwisho kwa mfano ni mwingine anataka atengenezewe strategic plan. Na tulichofanya kwenye biashara zote hizi, mimi kama profesa wao nime declare interest kwamba I'm not benefiting anyhow kwenye hizi. Sio consultancy assignment zangu nilipa, kwa hiyo silipwi hata shilingi moja, lakini wenyewe wanajifunza. But kuna mahali mimi na benefit, I have no problem, na pale nime declare interest kwenye ile swali. Ngowi TV tumewapa group moja watufanye business profile, I have no problem, na tumewaeleza. Niko kwenye bodi mbili. Bodi moja inafuga kuku, inataka kufuga kuku karibu milioni 10, sasa hivi tunauza mpaka Malawi, na wanataka watengenezewe business plan ya kuseparate zile business, kwa sababu wana shamba kubwa la kuku, wana hatchery na wanatengeneza vyakula vya kuku, lakini walikuwa wanashindwa kuzifanya hizo kama biashara tatu tofauti. Sasa wale wanafunzi tumewa engage waweze kutengeneza business model tofauti. Huyo chakula cha kuku kiuzie shamba, shamba liuzie hatchery, hatchery iuzie tena hivyo hivyo. Na pale ni declare interest kwa sababu niko board member, lakini I'm not being paid anything, na ni kuwafundisha wanafunzi hizo ethics. Kuna mahali utafanya biashara itabidi udeclare hizo interest. To come to the end, wanafunzi wana benefit vipi? Actually nita skip kwa sababu Jonathan ambaye ni mwanafunzi nafikiri atakuja kuelezea, lakini the key issue ambayo nimejaribu kuona ndio hiyo kujenga huo moyo wa ujasiriamali. Wengi wametengeneza business plans. Kwa kweli hatujafanya tracer study kuona ngapi wameziimplement, lakini kuna ambao tunafahamu. Kwa mfano mmoja anaitwa Titus alitengeneza business plan ya kama shilingi milioni 600. Wakamcheka sana darasani, wakamwambia it won't work. 2 years later amekuja akaripoti, ameimplement and he is running a business based on that 2 billion shillings. Yuko Kimara pale. Tulitaka tukumleta lakini hakuweza. Lakini unaona imeinspire vijana wameanza kuanza biashara zao. Kwa Mzumbe of course, hii ni of course kwa wajasiriamali matatizo yanakuwa solved, lakini kwa chuo kama chuo, kama mkuu wa chuo alivyosema, ni sehemu ya strategic plan ya chuo, na of course ni new outreach method. Ni namna nyingine ya kuwafikia wajasiriamali. Tumekuwa tukifikia kwa consultants, research na kadhalika, lakini bila shaka inaongeza visibility ya chuo na competence na relevance yake kwenye market. Lakini mwisho wa siku more publication, kwa sababu findings tunaanza kuzipata. Nimekuambia tuna biashara 74 tofauti. So what I'm doing now, najaribu kusynthesize partly kwa kutumia pia wanafunzi, na tuta develop a lot of case studies ambazo ni practical. So kesho kwa watu kwenda kufundisha entrepreneurship hapa wanaweza kutumia Mbeya, wakatumia Mwanza wakatumia. Hatuna haja ya kusema, na with due respect, kwenda kuchukua case study ya India kufundishia Tanzania environment wakati sisi tumesha develop zetu wenyewe. Kwa hiyo unaona inasaidia sana nchi. Lakini mpango tunaofikiria hii database ambayo tumesha create wajasiriamali 74, tunataka tuendelee nayo kwenye semester ijayo. Semester ijayo normally I teach managerial economics kwa mimi. Of course colleagues wengine wanaweza kaamua kutumia hivyo hivyo, lakini mimi na a lot of problems nataka ziwe solved na real businesses kwenye managerial economics. Kwa hiyo wanafunzi nawapa pia na waliki na hizo hizo kampuni wakasolve problems related to managerial economics kwenye production function kwa mfano, kwenye marketing, kwenye competition, what a lot that they can solve. Na nashukuru kuna mmoja wapo namuona yuko hapa, he is doing a lot of that. Lakini mwisho wa siku tunataka tufanye evaluation labda baada ya mwaka moja miwili, tuone hizi kampuni ambazo zimepata hizi service za wanafunzi zimekuwa kiasi gani, kusudi labda kwenye entrepreneurship camp ya mwaka kesho au mwaka kesho kutwa tuje na testimonies, tuseme wanafunzi walivyoshauri kampuni imeongezeka kiasi fulani na kadhalika na kadhalika. Kwa hata wale wajasiriamali mlioko hapa mnakaribishwa, bila shaka mnaweza mkaongezwa kwenye hilo group.
Really, in the long